Katika tutorial ya leo nitakuonyesha ni jinsi gani tunavyoweza kudesign poster hiyo inayoonekana hapo, na tutorial hii nitatumia Adobe Photoshop. Kwa hiyo hakikisha na Adobe Photoshop CC au CS6 na kuendelea. Kwa hiyo nitakachokifanya hapa ni kwamba nitaenda file kama kawaida, nitaenda new. Baada ya kwenda new, sasa hapa nitabidi nichague settings zangu ambazo nitaenda kwenye print, nitaenda kwenye kitu kama B5 kama sikosei, au tuende A5, tuende A5, nitaweka create. Kwa hiyo hiyo ndio A5 yetu kama hivyo unavyoweza kuona. Kwa sasa poster yetu kama hivyo unavyoona kuona, kwa sababu siku zote poster tunavyo design tunabidi design kitu ambacho ni simple, mteja atakielewa kwa wepesi na zaidi na kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo nitakachokifanya hapa ni kwamba sitaki iwe kitu complicated. Kwa hiyo step ya kwanza nitaenda place linked kama kawaida, nitaenda kwenye desktop icon, nitachukua picha ambayo ni hii. Kwa hii picha nitakachokifanya nitaipandisha juu kama hivi mpaka hapa, mfano kama hivyo, nitaweka okay. Baada ya hapo kingine ambacho tutakifanya ni kwamba tutaenda kwenye rectangle. Baada ya kwenda kwenye rectangle nitachora rectangle hivi ndefu tu, na hii rectangle tuchagua rangi moja wapo hapa, labda niweke rangi hiyo. Nitaenda kwenye show transform control, nitabonyeza shift, nita rotate, lakini kabla sija rotate nitaiweka kubwa ya kutosha, nitaweka nyembamba. Kwa hiyo baada ya hapo nita rotate kama hivi, kama hivyo unavyoweza kuona. Nadhani hivi inatosha. Kama hivyo. Baada hapo nita duplicate, then hii nitaweka rangi ya kijani mfano hiyo, nita rotate hivi, itakuwa hivi. Kwa hiyo yenyewe nitaiweka hapa, itakuwa hivi. Nitaishusha chini kidogo, alafu hii itakaa juu ya hivi, kwa itakuwa amemziba huyu. Sasa kitu kingine ambacho tunatakiwa kukifanya, tutaenda kwenye pen tool. Tukienda kwenye pen tool tutachora line hapa hivi, tutachora hivi hivi na hivi. Tutaenda create make selection, tutaweka okay. Kwa hiyo imetengeneza selection hapo hivyo. Nitaenda kwenye hii layer nimeselect, afu nita add layer mask. Kwa baada ya ku add layer mask unaweza ukaona kitu kimekuwa hivi. Kwa huu nani kidogo tutapandisha juu kama hivi. Na hii rectangle nitaipandisha juu kama hivyo. Na picha nayo tutaipandisha juu kidogo kama hivyo. Kwa hiyo tutaandika hapa tutaandika present. Nitaenda kwenye rangi nitaweka black kama hivi. Nitaenda kwenye size nitapunguza, itakuwa ndogo tu, mathalani 16.
Nitaipa jina kabisa ambapo ni Saboa, kama hivyo unavyoweza kuona. Tutaweka 14. Hakikisha inakaa center kama hivyo. Ya, kama hivi. Okay, hii itaenda, itaweka kwenye regular, itaweka bold kama hivyo. Okay, so kinachofuata hapa ni kuweka maneno mengine yanayofuata ambayo ya muhimu kama hivyo, kama hivyo. Baada hapo nitakopi hii, nitaanza kuandika hivyo hivyo, naona inatosha. Kwa nitakachokifanya huyu na huyu na huyu, tutaenda kwenye arrange, itakaa center kama hivyo. Kwa nitakachokifanya nitaweka kidude hapa hivi, kidude kitakuwa na rangi hiyo kama hivyo, nitapunguza. Okay, kama hivyo.
Hivyo unavyoweza kuona. Tutaanza ku add location na information nyingine. Kwa hiyo tutaenda tutaweka eneo Bongo Plaza, weka zote herufi kubwa, 25, 25 Bongo Plaza, copy hapa, itakuwa tarehe 7 mwezi wa 10, kwa hiyo itakuwa ni 07 TH 2017. Itoa iwe hivi na hii iwe hivi hivyo. Alafu kitu gani tuadi kingine? Muda ambao muda unanionyesha kwamba itakuwa ni saa 2 asubuhi mpaka PM hivyo. Kwa nitaweka bold kidogo, Bongo Plaza, bold kidogo kama hivyo. Kingine nitaweka entry, yani kiingilio. Kiingilio nitaweka hapa bold na hapa nitaweka bold iwe bold kubwa. Kwa nitaiweka hapa hivi. Nitaikopi yoyote hapa, nitaichukua nitaweka hivi, nitaandika normal seat itakuwa 10,000 T shillings kama hivyo. Kwa hiyo nitakachokifanya kingine ni kuweka vidude vya kutenganisha. Kwa hiyo nitaenda kwenye rectangle tool, nitachora ki rectangle kidogo kama hivi, na hiki rectangle nitakiweka rangi nyekundu. Nitakichukua ki rectangle nitakiweka hapa, lakini hiki ki rectangle kimekuwa ni kirefu sana, kwa nitaenda kwenye height, labda nitaweka 7 7 kitu kama hicho. 7 7 imekuwa kubwa, nitaweka 6 6. So baada ya hapo kuweka vitu vyangu kama hivyo, nitakachokifanya Nitaenda kwenye rectangle tool nyingine na nitachora line hivi, nitachora kidude kama hivi, kama hivyo, na nitaenda kwenye height nitaweka 5, tuone inakuwaje. Ya hivyo inavyoonekana. Ya hivyo. Height yetu tutapunguza, tutaweka 3, Control Z, kwa ni huyu hapa. Labda tujaribu kuweka 5 tuone, na kitu hakiko sawa. Show transform control, nadhani hapo fresh. Okay, kitu kingine ambacho nitachokifanya ni kwamba nitaenda nitaandika, nitabidi niweke namba ya simu, nimesahau namba ya simu. Namba ya simu. Okay, hapo iko sawa. Kwa kinachofuata hapa ni kwenda kuweka maneno hapa. Nitaandika more information, kama hivyo unavyoweza kuona, more information visit. Nitaenda nitachora ki eclipse hapa kidogo, nitakiweka rangi nyekundu, nitakiweka hapa, then kama hivyo. No, nimekosea, ni kwamba inabidi create, nisi create add, niende new layer kama hivi, kama hivi. Kwa hiyo inakuwa ni huyu na huyu kama hivyo. Taweka zile social networks kwa ni huyu rectangle na more information wapande juu kidogo, kama hivyo. Rectangle nitaicopy, Weka hapo, nitaenda place linked, nitaweka Instagram kama hivyo. Kwa nitaandika hapa kama hivyo unavyoweza kuona hapo. Kingine nitachotakiwa kukifanya, kwa hiyo nitakachokifanya nitaenda tena kwenye Photoshop, nitaenda file, nitaenda place linked. Baada ya kwenda place linked, nita place sahani hiyo, nita scale kama hivyo, lakini nitairotate hivi kama hivyo unavyoweza kuona, tia tiki kama hivyo. Nitaenda effects, drop shadow, nitaongeza opacity kidogo, size kama hivyo inatosha, nitaweka okay. Baada hapo nita place logo, nitaweka hapa hivi. Kwa hiyo hapo tunakuwa tushamaliza tutorial yetu ya leo. Baada hapo kama kawaida tunaenda save as, desktop, JPEG, nitaiandika SBA, nitaenda save, nitaweka hadi mwisho hapo, nitaweka okay. Baada hapo nitafungua tena new file. Nataka nitengeneze size ya Insta, kwa hiyo nitakachokifanya nitataka picha ambayo iko square. Kwa kama hapa sentimita ngoja kwa nitaweka 16 na hapa nitaweka create, nitaenda file, place linked. Okay, nitaenda hapa, nitaenda file, place linked. Nitaenda kwenye hii, nita place kama hivyo, then hii nitaicopy na kuipaste. Hii ya chini yake nitaenda nitaiscale, itakuwa hivi, nitatia tiki kama hivyo. Nitaenda kwenye filter, blur, Gaussian blur, blur ya nyuma itabidi iwe na blur kabisa kama hivyo, nadhani 50 inatosha. Kwa hiyo hiyo ndo tutorial yetu ya leo. Asante kwa kuangalia na tukutane tena wakati mwingine.